Kwamba hawajalipa wakulima wao, lakini kuna madeni mengi pale ya wakulima ambao wanadai fedha. Kuna fedha ambao wakulima walikaa wakaamua hii fedha iende zahanati, wale viongozi wamepiga. Alafu cha kuchekesha, kuna uchaguzi wa AMCOS pale Shiwinga, viongozi wale wameficha fomu kuwazuia wanachama wengine wa AMCOS wasichukue fomu, na hili swala afisa ushirika analijua na wanafanya ujanja kuhakikisha wale viongozi wa zamani ambao ni wahuni warudi tena kwenye zile nafasi.
Ndio.
Sasa mimi nimwambie afisa ushirika, huo uchaguzi usifanyike, aruhusu wanachama wote wa AMCOS wapewe nafasi ya kuchukua fomu na wachaguliwe kidemokrasia.
Na hili la viongozi wenyewe wa vyama kukopa kwa kutumia mgongo wa fedha za wakulima nalo limesikika sana. Si utatuzi wake ukoje?
Yaani na ndio maana kusema kweli mimi nazichukia AMCOS. Niwe wazi kwa sababu naona AMCOS ni certain form of ya upigaji wa hela. Kwa mfano viongozi wa AMCOS kwa kushirikiana na maofisa sio waaminifu wa benki wanaandika proposal ya kuomba mkopo benki bila wakulima kwenyewe AMCOS kujua. Wanakwenda benki kule wanaandika kwamba tunataka mkopo kwa ajili ya kuwasaidia wanachama wetu ndani ya AMCOS, kwa ajili ya mbolea, kwa ajili ya nini, kwa ajili ya nini. Wakizipata hizo hela za mkopo wanakwenda kuzitumia kwa shughuli zingine bila wanachama wengine kujua, lakini wameweka dhamana ya kahawa ya wale wanachama ambao hawajui kama AMCOS yao imechukua mkopo. Sasa malipo ya benki inapokuja, malipo ya kahawa yanapokuja, benki inafyeka ule mkopo.